Ni dhahiri kwamba hiki ambacho ameweza kukiamua Zuchu sasa huenda kikawa kina ukweli ndani yake, ama kinaweza kikawa kina ule uhakika wa moja kwa moja, na sidhani kama anawaza kurudi nyuma tena kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Watu wengi bila shaka wameweza kukiona na tunafahamu sababu kubwa ilikuwa ni ndoa ambayo Diamond Platinumz ameweza kuifunga na huyu mwanadada Aaliyah, lakini pia tetesi za kwamba jamaa anatoka na yule video vixen wa kwenye video ya Msumari. Of course kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini nikwambie tu kwamba taarifa iliyopo ni kwamba Zuchu ameshajitoa rasmi kabisa kwamba yeye hataki kujiweka kwenye listi ya kuwa mke wa Diamond Platinumz. Ikoje? Na nitakwambia hapa na ushahidi ambao Zuchu ameweza kuufanya ambao pengine hapo nyuma hatukuwa tunajua kwamba angeweza kufanya kitu kama hicho. Sasa before sijakwambia hayo yote, mimi ninachokuomba ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapate kufahamu kweli yote juu ya hii story. Lakini kabla tujafika mbali zaidi, mimi nikukumbushe tu kwamba wewe ni mmoja wa wadau wangu wa maana kabisa. Unaweza kuwa ni shabiki wa Zuchu, shabiki wa Diamond Platinumz au mdau yoyote ambaye unapenda sana kupata updates, kujua jinsi gani dunia inaendelea kwa kupata habari kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawapenda. Sasa cha kufanya ili kuweza kupata video zinazofuata ni wakati wako sasa hivi kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video na kwenye comment section utakuja kuniachia tu maoni yako kutokana na kile ambacho wewe utakuwa umeweza kukitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zote kuhusiana na mastaa unakuwa unazipata hapa hapa kabisa on time. Ni muda mrefu sasa tumefahamu kwamba tangu Zuchu na Diamond Platinumz wameweza kufunga ndoa, ndoa yao at least ilikuwa ina furaha kabla ya Diamond kuweza kuja kuonekana ama taarifa zake kusambaa kwamba ameweza kufunga ndoa na Aaliyah. And of course ili kila mtu analijua. Lilikuwa ni swala ambalo kwa ukubwa zaidi liliweza kumdisappoint Zuchu na alifanya maamuzi mengi sana ambayo wengi walikuja kuona impact yake ni kama vile Zuchu akawa amechanganyikiwa. Baada ya hayo yote tunafahamu Diamond hajaweza kurudi nyuma kabisa na kusimamia msimamo wake kwamba ataendelea kubaki na Aaliyah. Kama mnavyojua ni kwamba mwanzoni Diamond aliweza kukaa na hiki kitu na kukataa kabisa kwamba yeye hajaweza kuongeza mwanamke mwingine, lakini baadaye alikuja kuyakanyaga mwenyewe na kuweza kutoboa siri ambayo kila mmoja sasa hivi anafahamu na anaelewa kwamba Aaliyah ni mke official kabisa wa Diamond Platinumz na ameweza kuzawadiwa mpaka zawadi ya gari, kitu ambacho wengi walikuja kushangaa na kujiuliza like how, mbona hatukuona Zuchu apewe zawadi kama hii, au kwa nini hajaamua kuweza kutoa pasco pasco maana ampe Zuchu lakini pia aweze kumpa Aaliyah ili kuonyesha kwamba anajali pande zote mbili. Ilikuwa ni maneno ya mashabiki ambao kila mmoja alikuwa anazungumza na kwake, lakini ikumbuke kwamba kuna mengi sana ambayo nilikuwa nakuletea hapa ambayo aliweza kuyafanya Zuchu. Yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anajiweka katika nafasi ambayo asiumie zaidi, kwa sababu ameshaumia sana sana huko alikotoka. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba Zuchu alikuwa anajaribu kuficha maumivu yake kwa namna moja au namna nyingine kupitia kwamba ilivyokuwa inatokea chance anapata nafasi ya kuwa karibu na Diamond Platinumz, alikuwa anaitumia vizuri na anaposti video clip akiwa na furaha, lakini ukweli ni kwamba furaha haikuwa inaonekana. Sasa moja ya kitu cha kushangaza zaidi ambacho ameweza kukifanya Zuchu sasa hivi ni kuamua kujitoa mhanga na kuthibitisha kwamba yeye sasa hivi sio baby mama wa Diamond Platinumz. Hii imedhihirika kwanza kutokana na tetesi. Kuna sababu mbili hapa, ambapo sababu ya kwanza ambayo ni sababu rahisi kabisa ni kwamba tetesi za kuhusiana na mimba ya Zuchu, ambapo mpaka sasa hivi kuna wale ambao wanasema kwamba ile mimba haipo tena. So hatujui nini ambacho kimeweza kufanyika, hatukusikia taarifa za kwamba mimba imeweza kutoka wala nini, lakini inasemekana kwamba Zuchu hana mimba kwa sasa hivi, na kwa taarifa pia nyingine zinasema kwamba huenda ndio inaweza ikawa sababu ya Diamond kutokumzingatia sana, kwa sababu inakuwaje amekaa naye kwa muda mrefu mpaka sasa hivi alafu hajaweza kumpatia mtoto, na kama unavyojua Diamond anapenda sana watoto na vitu kama hivyo. Sasa hiyo ilikuwa ni sababu ndogo tu, sababu kubwa ni hii hapa. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zuchu ameweza kufuta utambulisho wa kwamba yeye ni mke wa Diamond Platinumz. Sasa hivi ukienda kwenye bio ya Zuchu panasomeka kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ameanza artist, alafu musician from East Africa, Tanzania. Alafu akaendelea hapo chini kwenye Instagram bio yake ameandika CEO au founder wa GPG Drip, lakini pia farm GPG good underscore people underscore gang, alafu yes, amemaliza hivyo, na hapo chini akaweka linki ya wimbo wake wa Amanda pamoja na vitu kama hivyo. Lakini ule utambulisho wa kwamba wife wa Diamond Platinumz ambao ulikuwepo mwanzo, sasa hivi ule utambulisho haupo.
Watu wamejiuliza maswali mengi sana kwamba kwa nini Zuchu amefanya hivi, lakini hakuishia hapo. Kwenye Insta story yake aliweza kushare ujumbe huu. Aliandika hivi: nikiwa kwenye good mood huwa napitia kwenye blacklist yangu alafu naenda kuwa release mtu mmoja mmoja wa mmoja au wawili. So aliandika hivi, ilikuwa ni kama joke fulani hivi, lakini ilikuwa ni code ambayo Zuchu alikuwa ameitumia, kwa sababu ikumbuke kwamba alienda kumwunblock Diamond na alionekana amemfollow Diamond baada ya kuonekana list ya watu waliofollow walikuwa 14. Baadaye list ikarudi kwa 13 kwa mara nyingine tena, kwa maana Diamond Platinumz akawa ameweza kublokiwa tena. Sasa sijui nini hasa ambacho kiliweza kumfanya akamwunblock kwa muda, alafu baadaye akaja akamblock tena. Maswali yakawa mengi sana, kila mmoja akawa anajiuliza la kwake kwamba inaonekana Zuchu anampenda sana Diamond Platinumz mpaka sasa hivi, ila anawaza atafanyeje sasa, pengine anatamani kumove on lakini anashindwa ataanzia wapi. Hiki ndio kitu kikubwa zaidi ambacho kila mmoja amekuwa akisema kwa upande wake, lakini mpaka sasa hivi Zuchu mwenyewe ukimwona amezidi kuposti tu project zake na zile picha ambazo alikuwa amepiga na Diamond Platinumz nyingi sana ameweza kuzifuta, na sasa hivi ukiangalia kwenye Insta yake ukipita zaidi tunaweza kukuta picha zake tu kadhaa, lakini ukizungumzia picha ambazo aliweza kupiga na Diamond Platinumz nyingi ameweza kuzifuta. So wengi wakawa wanauliza kwamba kwani Zuchu anapitia kitu gani mpaka sasa hivi? Ni nini kizito ambacho pengine Zuchu kinamfanya mpaka anafanya mambo ambayo watu wengi walikuwa hawategemei, na kwa nini hafunguki pengine kuweza kuwasanua mashabiki zake waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini wengi wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Zuchu amekuwa ni mvumilivu sana kiasi kwamba ipo siku moja uvumilivu wake ndio utakao kuja kumtesa na kumfanya aweze kujuta kwamba kwa nini niliweza kuvumilia mambo kama yale pale. Lakini hatuwezi kujaji sana kwa sababu always yeye ndio mwenye maamuzi sahihi na yeye ndio mwenye maamuzi ya mwisho kujua kwamba nini ambacho anatakiwa akifanye, kwa sababu moyo wake anajua jinsi gani ambavyo anafeel kuhusiana na kile ambacho anakipitia. Sisi kama mashabiki tu tunabaki kusema kwamba tunatamani kuendelea kumuona Zuchu akiendelea kuishi pamoja na Diamond Platinumz na ndoa yao ikaendelea kuwa poa zaidi. Najua unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao unatamani Zuchu na Diamond waendelee kuwa pamoja kwa sababu ni couple fulani iliyokuwa imetulia kinoma noma. So onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, utakometisha sana, lakini pia like video na kwenye comment section tuachie maoni yako hapo, utakometisha sana. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo 5, mpaka next video. Bye bye.